Tumepata bahati ya kutembelewa na mkuu wa wilaya ya Mafia, au sio Kevin eh?
Mm. Mm.
Ehe, pamoja na katibu tawala katibu tawala wa wilaya ya Mafia Das.
Naam. Mm.
Karibuni sana.
Ni mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri.
Sana, asante sana. Na mwenyekiti wa halmashauri.
Halmashauri.
Eh, basi nitakuletea baadaye kidogo.
Oh, okay. Okay, sawa sawa.
Eh.
Karibuni.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Habari za Mafia?
Mafia tujambo kabisa.
Mm.
Nasemaje Bantu?
Mm. Ah, sisi tuko vizuri.
Ah, si tuko poa.
Ndio, ndio.
Uzuri umekuja, rafiki zangu walikuwa wananiambia uje kufika Mafia. Kwa hiyo nafikiri ujio wako tutabaki na neema.
Kwa kweli naamini hamna mmoja wenu aliyewahi kufika Mafia hapa.
Ni kweli, ni
Ya kabisa, mimi
Kabisa kabisa.
kweli.
mwenyewe sijawahi kufika.
Hatujawahi kufika lakini tumepitia pitia page ya mkuu wa wilaya.
Mm.
Yes, lakini pia tumeonaona
Ya ofisi ya mkuu wa wilaya.
Mm.
picha picha za Mafia.
Okay.
Kwa kweli kunapendeza.
Basi mimi nasema moshi mweupe ndio umeshafika. Sasa hivi mtafika Mafia.
Na zamani bwana, nilikuwa namuuliza mtu mkuu wa wilaya ananiambia, unajua ukimuuliza mtu Mafia anakuambia ni Zanzibar.
Karibuni sana. Mm. Yeah.
Yaani kujua kwamba iko tu hapo pwani karibia na Dar es Salaam wakati mwingine inakuwa ni changamoto.
No.
Mmewahi kuisikia hiyo na wakati mwingine labda mnaichukuliaje? Ukiachana na historia huko nyuma sasa, kwa nini watu wasibadiliki?
Ah. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Ni kweli kuna notion kubwa ya watu, sio notion by the way, naweza kusema kwamba watu wengi wa Tanzania hawajui Mafia iko wapi.
Mm.
Na wengi ukiwaambia Mafia wanawaza ni sehemu fulani ya Zanzibar iko karibu na Pemba huko, wengine wanafikiri Komoro, wengine wanafikiri unaenda na passport,
Aha, yes, ni kweli.
Yeah.
lakini Mafia iko Pwani, mkoa wa Pwani, na makao makuu yetu sisi ni Kibaha kabisa, iko
Mm. Mm.
Ah.
Pwani na sio mbali. Mafia ni kilomita 120 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, kutoka airport ya Dar es Salaam, kilomita 120.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaenda Mafia ni sawa sawa na anaenda Chalinze hapo mbele kidogo tu. Lakini watu wengi hawajui Mafia iko wapi, wala hawajui pana nini Mafia.
Mm.
Kwa hiyo sisi kuja kwetu hapa pamoja na mengi tuliokuja nayo, lakini pamoja na kuwajulisha Watanzania kwamba jamani, karibuni Mafia, Mafia iko hapa jirani na ni sehemu nzuri sana ya watu kuishi.
Yeah. Mm.
Kwa kifupi, Mafia ni kisiwa kimoja kikubwa,
Mm.
Yeah.
Mm.
lakini kuna visiwa vidogo vidogo 8 ambavyo vyote vinaunda tunaita Mafia.
Mm. Mafia. Ah, okay.
Lakini kisiwa kimoja kikubwa, visiwa vidogo vidogo 8, na kati ya hivyo 8, vitano wanaishi wananchi, vitatu ni sehemu ya hifadhi ya bahari.